Imebeba agano ndani yake. Kwa hiyo tutafanya kwa imani, tutaanza na Bwana. Amen. Hilo aliyepata sadaka pia ya agano la mwaka, unaweza ukatoa leo kama hujaweza kwa muda wako, lakini lazima mwaka huu uwe na agano. Wakati ninaendelea kufundisha semina iliyopita, Jumapili ile nilikuwa naangalia kwa nini 12, 12, na Mungu akanisemesha hata mwaka umewekwa kimadhabahu namba 12. Una miezi mingapi? 12. Wanafunzi walikuwa wangapi? Milango ya mbinguni ni mingapi? Misingi ya mbinguni ni mingapi? Kwa Yoshua aliinua wanaume wangapi kuvuka? Waliambiwa wabebe mawe mangapi? 12. Kwa hiyo mwaka unaweza ukauwekea msingi na mwaka wako ukawa mzuri. Sasa lazima ujue kuhesabu nyakati, kwa sababu kuna namna wenzetu wanacheza na nyakati, wanacheza na majira na wakati. Na nilikuwa najaribu kuangalia, najua mpaka hizi siku hizi ukizifuatilia kwa undani, kila siku ina maana yake. Kwa mfano ikija Jumapili, kulikuwa na ibada fulani inafanyikaga Jumapili, sitaki nikwambie, lakini ukitafiti utaona. Jumatatu ina kitu chake kilikuwa kinaendelea, Jumanne kadhalika hivyo. Kwa nini hizi siku? Alafu ukija kwenye miezi kadhalika. Sasa wakati mwingine Biblia inasema tuzitambue nyakati. Maana yake lazima ujue mwezi gani umebeba nini cha Mungu. Sababu Mungu naye ni wa wakati. Amen. Nakumbuka wakati najenga hapa, Mungu akaniambia, kwanza alinielekeza nitoe sadaka mahali fulani nilipokuwa Singida, lakini akaniambia mwezi wa kujenga nisipite huo mwezi. Anambia huu ndio mwezi wangu wa kunijengea. Na kweli tulijenga ule mwezi ukawa na uwepesi mkubwa. Kuna mwezi ambao sikuwa najua, kumbe kuna mwezi wa kufanya ujenzi. Ukifanya huo mwezi unakutana na Mungu vizuri. Haleluya. Sasa inategemea pia kwamba wewe Mungu amekusemesha upi, kwa nini. Na ukisoma Biblia, soma pia nyakati ambazo Mungu anaongea na watu. Amen. Yesu asifiwe. Sasa hii ni siri iliyoko kwenye nyakati. Kama tukipata neema tukajifunza juu ya hizo nyakati na ukajua nyakati zako, basi kila mtu hapa ana majira na nyakati zake ambazo Mungu amemwekea, lazima usijue. Mwaka huu tunapoelekea kwenye kufanikiwa, kila mtu kuna namna, kuna muda wake, kuna maelekezo na wakati wake. Haleluya. Basi niwashukuru kwa kuwepo, na nilitamani wote wawepo, lakini basi wewe uliyekuwepo ndio umepata neema. Tulikuwa na mambo makuu matatu tu tulijifunza kwenye semina ya maombi. Lakini ukiangalia maombi haya yana miezi karibia mitatu hivi ambayo tumekuwa tukijifunza somo la matengenezo ya kanisa. Na nilikuwa najua Disemba hii kwenye kufunga mwaka Mungu ataleta mabadiliko. Mungu akaniambia nipite hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa na maeneo makuu matatu ya kushughulikia wakati wa matengenezo ya kanisa. Japo eneo la matengenezo tulikuwa na neno la Ezekiel 22 mstari wa 29 hadi 30, ambao alikuwa anasema Nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Nilipokuwa naangalia ili neno la nikatafuta mtu, rahisi sana tukasema tu ni maombi Mungu alikuwa anataka, lakini usijue zaidi ya maombi. Nikaja nikaangalia wakati watu wametawanyika baada ya mke wa Ahabu kuja na miungu ya baba yake, wakati watu wameacha kumwabudu Mungu aliye hai na manabii wa Mungu hawana kibali tena kwenye nchi. Eliya anasema nimesalia mimi peke yangu. Eliya anaitwa mtaabishaji, lakini utakuja kuona Eliya anaenda kutengeneza palipobomoka. Angalia alivyotengeneza, ni zaidi ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ile Mwanzo, Wafalme wa Kwanza 18:30 maandiko yanasema Eliya akatoa mawe 12 akatengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imevunjika. Kuvunjika si ndio kubomoka, si ndio? Kwa hiyo akaitengeneza. Baada ya hapo akasema ijulikane. Mungu alijulikana, hakujulikana? Tunaaminije kwamba tumetengeneza mahali palipobomoka alafu Mungu haji? Maana yake bado vigezo na masharti. Kwa anaposema matengenezo, okay, niliongea mambo matatu ambayo yanahusiana kwanza na sisi. Moja ni kichwa. Kasema kichwa kimehusishwa sana kwa matengenezo. Tukaangalia moyo, moyo umehusishwa kwa matengenezo. Tukaangalia pia ambalo tunamaliza nalo, tulikuwa tunaendelea nalo jana, miguu. Na umejifunza undani wa miguu, na nimefanya exercise kwenye miguu, na wale waliokuwepo jana waliona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako watu ambao tumeomba kwa ajili ya miguu yao na maisha yao yakafanikiwa. Yesu asifiwe. Okay, sawa. Sasa kichwa tukasema kimebeba cheo. Kichwa kinahusishwa na wokovu pia, chapeo ya wokovu. Maana yake ukipoteza chapeo ya wokovu, kuna namna fulani utakuwa unashambuliwa hata mfumo wa akili. Ndio maana nasema hakusema chapeo ni aina ya kofia ya chuma, kwa naifuatilia, sio kofia ya chuma ambayo haiwezi kuingia silaha, huwezi kudhurika ukirushiwa silaha. Sasa ile chapeo anasema ya wokovu, ameweka neno ya wokovu. Ukiruhusu akili yako ikashambuliwa, uwe na uhakika hutakuwa na maongozi mazuri kwenye maisha yako. Amen. Ninaongea kwa utaratibu, kwa polepole, nikoleze kile tulichokipata. Amen. Okay. Kwa hiyo tukasema pia kichwa kina akili, kichwa kina macho. Hiki kichwa hiki. Biblia inasema kwenye Mhubiri 2:14, macho ya mwenye hekima yapo kichwani. Kwa kichwa kina macho pia. Angalia maandiko yanavyosema kwenye Wakorintho wa pili, tulisoma ile sura ya 4 mstari wa 4 kwamba Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao ili isiwazukie ile nuru ya Injili. Alipofusha fikra. Kama fikra inapofushwa, maana yake ina macho. Sema amina. Sasa siwezi kurudia kila kitu, lakini habari ya moyo tukajifunza, moyo unabeba kuzaliwa upya au kufanywa upya au kuumbwa jambo jipya. Moyo. Na ndani ya moyo kuna chemichemi za uzima.
Tulisoma Mithali na 23, linda moyo kuliko vitu vyote, na tukaona namna ambavyo hata ubavu ulihusika kwa Adam kumtoa Eva. Ubavu ulihusika kanisa kutoka ubavuni baada ya Yesu kuchomwa mkuki. Utajiuliza kwa nini hawa askari hawakuchoma miguu wala tumbo, wakachoma ubavuni? Maana yake kulikuwa na kitu cha ishara ya kinabii. Kanisa, damu na maji vikatoka, kanisa lilikuwa linachimbuliwa. Tulisoma kwenye Isaya 51 mstari wa kwanza, anasema uangalieni ule mwamba ambao mlichimbuliwa ndani yake, mlichimbuliwa huko. Angalia lile tundu la shimo ambalo mlitolewa. Yesu asifiwe. Na ukiangalia huo mwamba kwa haraka huwezi elewa, lakini ukiuangalia kwa undani na ufahamu wa kineno utaukuta huo mwamba ni Yesu. Na ndani ya mwamba Yesu tumetifuliwa sisi. Kwa hiyo kama tumefanywa viumbe vipya, tumetoka kwenye mwamba ambao ni Yesu. Na uzima wetu ni kuendelea kuunywea mwamba ili tuwe salama. Na leo tunaposhiriki meza ya Bwana, tutaunywea mwamba ule ambao ni uzima wetu. Tutarudi tena kwenye uhai. Haleluya. Namba tatu, tukaangalia miguu. Miguu tukaongea habari ya umiliki na hivi vitu. Labda nirudi hivi. Miguu anasema kwenye Yoshua 1:3, mahali zitakapokanyaga nyayo zenu nimewapeni. Kwa kumbe miguu yako inapaswa itembee ifanikiwe. Nyayo zako kama zimekamatwa ndo hivyo. Lakini anasema pia kuna mfanya sheria kwenye miguu, sheria hii ya kumiliki, Mwanzo 49:10. Kwa kuna mfanya sheria. Lakini pia nikakwambia ukiona Yesu anapigwa misumari usifananishe na yule jambazi. Ya Yesu ina kusudi. Walikuwa wanaangikwa wote msalabani, lakini msalaba wa Yesu sio kama wale majambazi wawili, ulikuwa tofauti. Ile miguu haikuchomwa tu misumari kwa sababu ilichomwa, ilikuwa inakomboa miguu. Haleluya. Maeneo haya matatu ukikombolewa, maisha yako yamestawi. Na ndio yaliguswa. Angalia ishara hii tangu kwenye Kutoka ile 12 mstari wa 9, uione hiyo ishara. Anawaambia mtakaposhiriki Pasaka kwa ajili ya taifa hili. Unajua naposema kujenga, hebu tulete kanisa Israeli, tuliite kanisa Israeli, alafu Israeli hii inataka ijengwe upya, Israeli hii inataka irudishwe ulingoni tena, maana ilikuwa imetoka kwenye miliki imeingia kwenye utumwa, inahitaji kuimarishwa upya. Anasema mtachinja mwanakondoo kila nyumba. Lakini angalia kwenye mstari wa 8 Kutoka 12, anasema mtakula nyama yake isiwekwe majini, bali iokwe motoni. Alafu akatoa masharti, maeneo matatu mtazingatia: mtakula nyama zake za kichwa, mtakula nyama zake za ndani, na mtakula miguuni. Maeneo matatu. Sasa ukiangalia hapa, njoo muangalie Yesu sasa. Uangalie suala la mkuki ubavuni, uangalie taji ya miiba kichwani, na uangalie misumari miguuni. Haleluya. Kwa ndani yake tunapata ujenzi mpya. Ndani yake tunapata kufanywa upya. Amen. Amen. Yesu asifiwe. Sasa siwezi kurudi kila mahali kila nilichosema, lakini nije tu kwamba miguu tuliongea jana kwamba imebeba urithi wa mtu wa Mungu. Sasa Mimi sisemi urithi mwingine, ila wewe uliyeokoka urithi wako unakuwa miguuni. Kama ni mali ziko miguuni. Sasa hii ni maajabu ya Mungu. Wakati wachungaji tunaweka mikono, ubarikiwe kichwani, lakini kinachohitaji kubeba urithi sasa, baraka si maneno, lakini kurithi na kurithishwa kuko miguuni. Hii ni kanuni ya kimbingu. Amen. Amen. Kwa hiyo kama mtu akikukamata miguu ameharibu urithi wako. Kuna vitu vingi vinaharibiwa kwa miguu. Nenda kalete, anachukua nyayo zako anapeleka kwa mganga, anachukua nyayo zako anaenda kuzifunga mahali. Usogei, usogei. Kwa hiyo tunapoanza mwaka, kama walikuloga nyayo lazima zikombolewe. Jana tulisoma Ayubu 18 kwamba kuna matanzi yanategeshwa, yanawekwa kwa miguu, kuna wavu unawekwa kwa miguu, unashindwa kumuvwa. Haleluya, Yesu asifiwe. Unanielewa eh? Lazima. Okay. Na hebu nianze na Yohana 10, Yohana, kwa sababu tuna ushirika wa meza ya Bwana, naomba niviguseguse vitu fulani fulani hapa, alafu tutashiriki mara moja. Yohana 13. Yohana 13 mstari wa kwanza. Yohana 13 mstari wa kwanza. Hapa nilikuambia Yesu akasema, wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba nitajenga kanisa, lakini hatuoni, hasemi ninalijenga sasa hapa, anasema nitalijenga. Alafu tunapokuja anajenga lini? Kwa sababu amesema atalijenga. Kuna kitu alikuja kukifanya kwenye Yohana 13. Ndio maana nimesema kuna mahusiano kati ya miguu na ujenzi wa kanisa na matengenezo ya kanisa. Hapa tunatamani kanisa la Yesu lirudi, kanisa la matendo makuu lirudi, kanisa la miujiza lirudi, kanisa la Injili lirudi. Haleluya. Kitabu kile cha Yohana Takatifu 13 anasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye hali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Sema Yesu ananipenda. Mwimbaji hapa ameimba Mungu ni pendo, anipenda. Sema Yesu ananipenda, tena ananipenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simeoni Iskarioti moyo wa kumsaliti. Bwana aondoe moyo wa Yuda katikati yetu kwa jina la Yesu. Mstari wa 3, naomba tusome wote. 1, 2, 3. Haya, someni kwa kunifuata, maana kuna watu wamesahau Biblia. Imedondoka mvunguni huko jua. Haya, sema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifunika kwa kile, na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Unaona mstari wa 6, Petro anajaribu kukataa. Angalia, hivyo yuwaja Simeoni Petro huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi?
Miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Na kweli hata mimi ningekuwepo nisingejua kwa haraka. Akamwambia, wewe wanitawadha miguu, hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha sina shirika, huna shirika nami. Kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simioni Petro, yani hii ilinifurahisha. Simioni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, aliyekwisha kuoga hana haja ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Haleluya. Kitu ambacho nataka uendelee kukiangalia na kukiweka kwenye ufahamu. Yesu anakuja amebeba urithi ambao alipewa mamlaka yote na Baba mbinguni na duniani. Anasema nimepewa yote. Haya ya duniani hayaendi mbinguni, ni ya kwetu. Sasa ya duniani kuna mtu lazima amilikishwe, na ni kanisa lake ambaye ni wewe na mimi. Haleluya. Akijua vyote amepewa, wakamaliza chakula chake, meza yake, akaleta chombo, akaanza kunawisha miguu. Yaani ilitosha tu kama ni kanuni basi ya anawisha watu uso, pokea kibali, anawisha kichwa au anawisha mikono. Hello. Haleluya. Unajua lazima tu uwe unajiuliza vitu vingine. Kwa nini miguu? Hii miguu ina nini? Ndio utakuja kuiona Zaburi ya 8 mstari wa 6. Nisomee Zaburi ya 8 mstari wa 6. Ndio utakuja kuona hapa hii milki yote, huu utawala wote, huu urithi wote. Najua Mungu hata alipomuumba Adam alimrithisha Bwana. Mungu ni baba mwema, alimrithisha. Sasa angalia, alipomrithisha hivyo vitu viliwekwa kwenye umiliki wake, uliwekwa wapi? Lazima ujue. Nani anaweza kusoma?
Zaburi ya 8 mstari wa 6. Adui wamekoma na kuacha ukiwa mnene. Adui wamekoma.
Zaburi ya 8.
Mstari wa 6.
Zaburi ya 8 mstari wa 6 nayo inasema, umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Umesema umemtawaza juu ya kazi za mikono yako.
Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Umevitia vitu vyote wapi? Amerithishwa vitu vyake wapi? Hivi kuna mtu anaelewa? Unaelewa hayo? Unaelewa hayo? Mweze mwenzako, hivi anakuelea haya? Hivyo vitu alimwekea kichwani, alimwekea tumboni, alivitia wapi? Kwenye nini? Wangapi wanataka kubeba urithi kwa miguu yao leo? Upokee leo kwa jina la Yesu. Tukishiriki meza ya Bwana tutanawishwa miguu. Na kuanzia leo Bwana akupe mamlaka, Bwana akupe umiliki. Pokea urithi wa Bwana. Kama ulikuwa hujaoa leo unarithishwa mke kabisa. Kama ni huduma unarithishwa. Kama ni biashara utarithishwa. Kama kila kitu utarithishwa. Okay. Maandiko yanasema alipopaa juu aliwapa wanadamu vipawa. Maana yake alipoanza kulawisha alikuwa anawarithisha tu aondoke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna vitu tu lazima uvijue, uvielewe.
Na ndio maana ngoja nikupe miguu kidogo kidogo, utaelewa ninachosema. Kwa kitabu cha Yoshua ile sura ya 3, Yoshua ile sura ya 3 ninatoa mifano. Yoshua sura ya 3 waliambiwa niteulie wanaume 12, alafu hao wanaume wao watasimama hapo kwenye mto Jordani, mahali miguu yao itakapokanyaga maji yatatindika. Yaani ng'ambo ya pili kuna mafanikio. Wakati ule ulikuwa ni wakati wa mavuno. Sasa hawa wanaume miguu yao itakaposimama, njia itafunguka ya kwenda kwenye mavuno. Hello? Nisomee Yoshua 3. Nakupa kwa mifano. Unajua tuna tofauti ya kuelewa haraka haraka. Lazima nilainishe lainishe kidogo. Yoshua 3. Bado na ukiona hii ni matengenezo ya Israeli, kwa sababu Musa aliwaacha watu mahali, inabidi Yoshua aanze kazi nyingine ya kuwavusha mahali. Na maandiko yanaonyesha vile ambavyo kama Musa aliwavusha bahari ya Shamu, na huyu naye anawavusha. Na angalia, kulikuwa na suala la kutahiriwa pia, kwa sababu kuna vijana wengine walikulia kule. Lakini swala la miguu, natamani ile miguu ya makuhani kila mtu awe nayo, ambayo ikikanyaga kwenye ardhi, ardhi lazima istawi. Ikikanyaga kwenye shamba, hata kama hapajengeki panajengeka. Mahali pasipo na njia, njia itatokea. Miezi 12 ni miezi yako. Haleluya, haleluya. Miguu ni miguu, anasema miguu. Nani anaweza akanisomea Yoshua 3 mstari wa kwanza? Yoshua 3 mstari wa kwanza, karibu.
Nasoma. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema,
Yoshua akaondoka asubuhi na mapema,
nao wakatoka Shitimu,
nao wakatoka Shitimu
wakafika mto wa Yordani,
wakafika mto wa Jordan.
yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka.
Haya.
Mstari wa pili. Ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi walilichukua, ndipo mtakapoondoka hapa mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamtapita.
Haya, naomba uende mstari wa 12.
Mstari wa 12. Basi sasa twaeni watu 12
Watu wangapi?
katika kabila za Israeli,
Katika
kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, nyayo
Sema nyayo. Sema tena nyayo.
Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika,
Zitakapofanyaje? Zitasimama wapi hizo nyayo? Kwenye maji, na maji yatafanyaje?
tatindika.
Kama kuna vikwazo vinavyokuzuia kufika ng'ambo yako, kuanzia sasa miguu yako itakufikisha ng'ambo kwa jina la Yesu. Si Mungu atathibitisha neno? Haleluya. Namwamini Mungu wangu sana, na ninamjua ninayemtumikia. Hajawahi kuniambia uongo, na neno lake ni kweli, neno lake ni amina. Lazima uvuke ng'ambo ya pili. Yawezekana ulikuwa unaenda safari zisizo na faida, utakuwa na faida sasa. Yawezekana ulikuwa unaenda kwa biashara, unarudi jioni hujapata chochote. Wakati huu utakuja na mali bora nyumbani, watoto watafurahi.
Ulikuwa unaenda unashindwa kupokea, ni wakati wa kupokea. Ninatangaza kwa jina la Yesu. Haleluya. Nyayo zilisimama. Alafu utaona mpaka mstari wa 4, waliposimama ndipo watu wakavuka. Mimi pointi yangu sio 12 zaidi. Pointi yangu, kwa nini ni nyayo zinakausha maji? Zimebeba nini? Kwa nini wale wa jamaa waliambiwa kula nyama ya miguu? Kwa nini miguu inahusishwa kwenye kumiliki? Maana yake kilichowasaidia ni miguu. Jana nilikwambia hata Washami nguvu iliachiliwa miguuni, ndio iliwatoa miguu tu. Maandiko yanasema kilisikika kishindo, kwani ni tumboni, si miguuni? Anatembea, wakasikika kama jeshi kubwa, wakakimbia, wajamaa wakachukua dhahabu. Hata kama tumekuwa wakoma kama wakoma wale wanne, lakini wakati huu Bwana anaimarisha miguu yetu, tutavuka. Sema amen. Kama umenielewa, suseme amen. Suseme amina kubwa. Kwa Yesu anarithisha hapa. Na niende kwa hivi nikwambia, meza ya Bwana imehusika sana. Angalia hata Yesu anajenga kanisa, njooni tule, shiriki Pasaka. Lazima ujue Pasaka kuna nini. Ndio anawisha miguu. Kwa nini iliishia tu, asingeishia tu njooni walisha miguu mwende? Lakini meza ya Bwana, kwa nini anaagiza watu wanawishwe miguu pia? Ngoja nikwambie kitu. Hawa mitume waliachiliwa mamlaka, walirithishwa. Kama kuna namna urithi unaachiwa, na ule urithi unatolewa pia kwa namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Okay, nilikwambia kila baba kwenye familia ana vitu kwa ajili ya watoto wake, hata kama sio mali za kuonekana, lakini anazo baraka. Amen. Lakini pia mtu mwema katika urithi wake huwarithisha uzao wa kwanza mpaka wa nne. Ninachomuomba Mungu, watu mlioshiriki maombi haya, watoto wako warithishwe, wajukuu wako warithishwe, vitukuu vyako virithishwe, na vilekwe warithi baraka ya babu yao. Wangapi hao? Wa kwanza watoto, wa pili, wa tatu, wa nne, vilekwe. Si wewe utafanya hivyo sasa? Mbona usemi amen? Au unakufa leo? Sema amina kubwa basi. Haleluya. Haleluya. Nimeongea kwa taratibu sana, naamini unanielewa. Kama unataka tena niende slow motion, niende tena slow motion zaidi. Lakini lengo langu ni uelewe. Hata nikilipuka hapa hujaelewa haisaidii kwa umuhimu wa ujumbe huu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kuna urithi ambao baba anatoa, anauleta kwa watoto. Sasa sikia, kama Mungu ameweka vitu, nashukuru Mungu pia. Nashukuru Mungu. Mimi nimepokea pia kwa baba yangu wa kiroho. Amen. Amen. Baraka za urithi na baraka za maneno ninazo. Tulikuwa tunaongea juzi kwamba mwaka huu kwa vyovyote Pasaka awe hapa. Muwe na babu yetu. Haleluya. Ameshakuja hapa mara moja, japo mara nyingi anakuja lakini sio kwenye huduma. Tamani sasa Pasaka muwe na baba yangu wa kiroho. Mimi sitaongea mengi, yeye ataongea mengi yangu atawaambia.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninazo baraka nilizopewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mimi leo naachilia pia hizo baraka kwenu. Na leo sio tu kukuambia ubarikiwe, leo nakurithisha kufanikiwa. Ngoja nisome ujumbe mmoja ulinifikia asubuhi nikasikia baraka. Kwani nikishuhudia kuna shida gani? Hata kama una wivu utajua mwenyewe. Haleluya. Niliona kuna mtu ambaye asubuhi ya leo ameamka na mimi. Mtu wa kwanza ni kutoka Kigoma. Alinipigia mara ya kwanza, namba haina jina. Kapiga mara ya pili, baadaye nikapokea nijue kama kuna mtu ana shida, kwa sababu hii simu inatumika redioni. Sasa akaniambia, baba, naomba nijue kama namba hii inaweza kutuma sadaka. Kwa leo nimepokea sadaka kutoka Kigoma. Sawa sawa. Ya pili, nikaja nikaona kwa message yangu kuna mtu ametuma ujumbe kama message aliyotuma ya fungu la 10. Sasa kwenye ile message aliniambia neno ambalo na mimi nikalipokea, maana la mwanzo wa mwaka. Alisema, Askofu Shalom, naomba upokee fungu la 10. Na tabiri kwa jina la Yesu utapokea mafungu mengi ya 10 mwaka huu 2025. Alafu ndo akatuma ile message aliyotuma fungu la 10. Na mimi nitapokea mafungu mengi, si nimepokea? Haleluya. Mwanzo wa nini? Wa mwaka. Kama Mungu anaweza akamtoa mtu mbali, simjui, ananitafuta asubuhi, ananiamsha sijaamka, ndo aliyenitoa usingizini, maana nilikuwa nalala na kausingizi kamkesha. Simu ya kwanza inakuja na hela, na mimi nakurithisha baraka ili usipate simu za umbea umbea. Mwaka huu zije simu za hela. Hello. Sasa kama umekuwa mtoto wangu au umekuwa rafiki yangu, umekuwa sehemu ya ushirika huu, ukitembea na waridi na wewe unanukia nini? Si ndio? Si ndio wapendwa? Mimi ni furaha yangu kama nilivyoona mwingine amebariki gari hapa juzi, ilikuwa ni furaha yangu. Haleluya. Kwamba nina watoto ambao wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, leo wanamiliki magari yao. Na sitafurahi sana mimi Mungu ananibariki alafu baki hivyo. Ndio maana nashukuru Mungu kwa ujumbe huu. Kila mtu naachilia sehemu ya urithi wake pia. Amen. So, naomba la mwisho Efeso 4:8. Efeso 4:8. Efeso 4:8. Naomba wale wa meza ya Bwana waandae na mnitafutie pia maji. Sasa naomba nitafsirike vizuri wakati nafanya huduma hii, maana hatujui kulinganisha. Hii meza ya Bwana sio keki ya upako. Sasa sio ukasema tulifanya kanisani ukarukia rukia. Hii na kusudi la Yesu. Elewa ninachosema? Usiende mahali ukaenda kwa sababu unanawishwa miguu ukaona hii, iangalie ilivyojieleza. Mambo ni mengi siku hizi pia. Kuna mafunuo na mafuniko. Mimi nalisema neno na ufunuo ambao Mungu ameuachilia wakati huu. Na mnajua kabisa kwamba sinaga ibada ya mazoea. Mimi naombea watu na nawahudumia watu, Sinaga vitu vya sinaga kisaidizi mimi. Jina la Yesu linatosha. Hajawahi kusaidiwa. Kwa usio kalinganisha na vingine vingine unavyoviona huko au unavyovisikia. Mimi sijakwambia hivyo. Hii ni meza ya Bwana na kuna vitu vya kimbingu unarithishwa. Sasa ukipeleka miguu yako ukaenda ukaharibiwa, sipo. Nilikwambia watu wanapoharibiwa vichwa vyao kwa kuwekewa mikono, kwa sababu kuwekewa mikono sio kubaya, ila nani amekuwekea mikono, amebeba nini? Nilicho nacho ndicho nikupacho. Elewa nachosema? Elewa nachosema? Nilipata habari moja kwamba kuna watu walikuwa wanawekea, akiwekea mtu mkono, mara yule mtu anazimia. Sasa wale watu nilikuwa nasikia ushuhuda fulani, kumbe wanapozimia ametoa damu lita 3. Sasa kuna tofauti ya kujaa nguvu za Mungu na kuzimia. Haleluya. Mtu anazimia, anatoka hapo hana nguvu tena, anaenda damu imeisha. Kumbe kuna mapepo yalichukua damu. Mimi nataka kushauri hivi, ukitaka kuwekewa mkono wa maombi, hakikisha una kitu cha kimbingu kimekugusa kinachokulazimisha uende uwekewe mkono. Sio kama utakuwa mtu mzima kwa hili, itakuponya sana, maana mna njia nyingi, mnakutana na watu wengi, kwamba mimi siendi tu nikapeleka, sijasikia mguso, sioni kama kuna kitu unaweka, hata uniombee kitanisaidia, lakini kuna neno ambalo hata mhubiri hajasema njoo nikuombee, unakuwa tayari umeshasukumwa ndani, huku ndani kuna kereketa, kuna nguvu hiyo sahihi. Lakini kama hakuna mguso wa ndani, hakuna unachopokea. Nani amenielewa? Lazima kuanze huku ndani kuguswa kwamba hapa Bwana, kwa neno hili nahitaji msaada wa Mungu, na haina mvutano. Yaani kabla hajasema njoo mbele, umefika, kwa sababu umeshaona uhitaji, lakini pia nguvu imegusa ndani. Sio vitu mnakausha ndani, unaenda kuwekewa, huwezi kujua. Badala ya hujawahi kwenda ibada, badala ya kuwa na nguvu ukanyonywa nguvu. Mimi niliwaambia wakati fulani, ndio maana nawaambia msifanye vitu tu kwa sababu imefanyika, natoa angalizo tu. Nimeenda nimefanya huduma kule Mabogini, fanya huduma nzuri kanisa moja la TAG pale, watu walifunguliwa mpaka viwete walikuwa wanatembea. Alafu akarudi, wakaja watu, kulikuwa na mchungaji mwanafunzi pia alikuwa pale, wakasema tu muombee mtumishi kwa sababu Mungu amemtumia sana. Basi wakaniambia simama katikati, nikasimama. Wakaweka mkono, nikashangaa tu baadaye wameanza kuweka mkono kichwani pangu. Nikauondoa ule mkono. Nilipoondoa ule mkono, lakini baada pia ya kuondoa akawa kama anarudia, nikauondoa. Nilisikia kama mtu amevikwa. Ushavaa kofia ni tofauti. Nikasikia uzito fulani umenivaa. Nikasema hii ni, na tulikuwa kwenye mkesha. Ule mkesha nilijitenga kwa muda wa lisaa, nikaondoka, nikaenda nje, nikaenda bombani, nikaanza kunawa kile kichwa, naanza kuvua, yaani mpaka nisikie tena wepesi. Ilinichukua muda. Nini ndani ya mikono kumebeba nini? Hello. Hallelujah. Hallelujah. Okay, nielewe tu hivyo, nielewe tu hivyo. Nitakwambia jichunge ili uwe salama. Nilifundishwa na baba yangu wa kiroho kutokuhangaika, na imenisaidia sana. Na kama nimefundishwa na mimi, acha nikufundishe. Haleluya. Unajua mikono, Paulo anasema Msiache kutumia karama ambayo mlipewa kwa kufanyaje? Mliwekewa nini? Kwa hiyo kama ingekuwa ni uchawi kwa kuwekewa nini? Anasema msiache kutumia, mliwekewa mikono na wazee ikaingia. Nenda kafuatilia viongozi, tuliweka viongozi wakfu hapa, situwawekea mikono. Angalia utendaji wao, angalia utiifu, sababu unapoweka mkono unahamisha sehemu ya ile karama inayotenda kazi kwenye kanisa, inatenda na wao, maana ni sehemu wanaosimamia huduma. Unaanza tu kuona ulikuwa sio kiongozi, unaanza kuwa na ile karama ya maongozi, kuna karama ya kusimamia, lakini kwa kuwekewa nini? Mikono. Wenzetu pia walikuwa wanatia watu mafuta, sio vibaya pia. Kitiwa mafuta ile roho inaingia ya uongozi ndani yao. Musa akaambiwa weka, sorry, nimetoka kwenye ujumbe, kuna angalizo naweka kabla ya kazi muhimu. Tuna nyakati ngumu, ndio maana nasisitiza, sio somo langu hili. Bwana Yesu asifiwe. Musa anaambiwa teua wazee 70 wa wana wa Israeli, alafu hawa watu uwaombee nini? Sehemu ya roho iliyo juu yao. Ukishawaombea hao wakusaidie. Hakusema wateue tu wakusaidie, waombee sehemu ya nini? Ya roho iliyo juu yao. Kwa hiyo kiongozi au mchungaji au askofu anapoweka mikono juu ya watu, wachungaji wa shirika, anaweka sehemu ya roho yake. Kwa hiyo wale watu wanaweza wakawa baraka na sapoti ya maono, kwa sababu nao wanabeba roho ya huduma. Sasa ni nani kiongozi wako na amebeba nini? Hilo ndio swali. Kwa hiyo unapotoka kwenda unasafiri mkoani na wapi, angalia ni nani ambaye ni anakuwa baba yako, kwa sababu wako ambao wanakunyonya nguvu kabisa na wako ambao wanakuongezea nguvu. Aliyenielewa sema amen. Kwa hiyo hata leo tunapoenda kufanya zoezi hili, ninafanya lile ambalo nimeagizwa, sina lingine zaidi ya hilo. Usilifananishe fananishe, fananisha tu na alichofanya Yesu, inatosha. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Usisikilize sikilize kila neno, mengine hayakufai. Kwa hiyo masikio yako yasisikie kila neno. Usiombewe ombewe na kila mtu, maana wengine hawana baraka. Haleluya. Nina mtu yuko hapa, yeye atakumbuka. Atakumbuka wakati anampa Yesu maisha. Yuko hapa, simsemi jina, lakini atajua tu. Anampa Yesu maisha. Baadaye tukaongea na kuna mtu alikuwa anamhudumia, yule mtumishi alikuwa anamhudumia, alikuwa kweli anafanya maeneo fulani vitu kawaida, maisha ya kawaida. Na mtumishi aliyekuwa anamhudumia alikuwa na shida. Sasa hiyo hatuwezi kuijaji kwa sababu hatujui. Alikuwa akitaka kusafiri kihuduma, anauza vitu vya ndani ya familia ndo anaenda. Unajua Biblia inasema hakuna askari anaenda vitani kwa gharama yake. Mara ya mwisho aliuza kabati, akaondoka akaenda Dar kufanya huduma, kabati la ndani. Sasa wakati ameenda Dar akapata kipindupindu, akafia Dar, wakamrudisha, alikuja kuzikwa King'ori. Sasa sikia mazingira aliyokuwa nayo, baadhi ya wapendwa ambao walijikuta wako kanisani, ilibidi tuanze kuwakomboa. Tukawakomboa kwenye eneo la aina ya sadaka walizotoa na kujiunganisha, na tukawakomboa pia wasiishie maisha yale. Haleluya.
Elewa mpaka uelewe kwa nini Biblia inasema wafuateni sana wale waliowaambia neno la Mungu, kiuchunguza sana mwenendo wao, iigeni imani yao. Utaelewa kwa nini anasema muuchunguze, kwa sababu kuna watu hawamalizagi mwendo. Paulo anasema imani, vita nimevipiga, imani nimeilinda, mwendo. Kwa lazima uchunguze. Kunapokuwepo na kuharibikiwa, kuna fungua kuharibikiwa kwa wale ambao anasimama kwao. Hakuna mtoto anaweza kuwa tofauti na baba yake. Haleluya, haleluya. Tulipoanza kuvua wa ile familia iliyokuwepo, basi wakarudi kwenye vizuri, sasa wamefanikiwa vizuri. Nilichojaribu kuangalia ni nini kimeendelea, nani alikuwa anawalea, alikuwa anawaleaje? Actually haikuwa kanisa, ni sehemu ya maombi, mtu alikuwa anafanya maombi, lakini mazingira yake hayakuwa na baraka, maana hata yeye hakuwa na baraka. Ndio maana nimewahi kuambia kiombee kichwa ili ufanikiwe. Mimi kwa mfano ni kichwa hapa, usijaribu kwenda ukifikiri utaenda bila mimi. Wakati wewe niombee pia, na nikifanikiwa usione wivu, kwa sababu nakufungulia mlango. Ukiona naendesha gari ujue nimekufungulia mlango. Uone kwa mfano nileta namba E, lakini umeona magari namba E yameshaongezeka hapa, kwa sababu nilifungua mlango. Amen. Wangapi wamenielewa asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno pia ya kujenga kwenye ujenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninaenda kugawa vipawa. Efeso 4 sasa soma.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka,
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka,
akawapa wanadamu vipawa.
akawapa wanadamu vipawa. Sasa nisikie, usisahau kipawa ambacho nina au vipawa ambavyo naviachilia leo vimebeba baraka zako, vimebeba huduma yako, vimebeba package mbalimbali za karama za kiroho. Kwa hiyo kama hutakuwa na karama ya uponyaji, unaweza ukawa na ya unabii. Kama hutakuwa na ya unabii, utakuwa na ya matendo ya miujiza. Kama utakuwa na hiyo, utakuwa na ya uponyaji. Kuna vitu vitaachiliwa. Lakini pia si hivyo tu, hali ya kumilikishwa, kwamba chochote utakachofanya sasa wewe utakuwa mmiliki. Kuna mtu hapa kwa sababu hana roho ya umiliki, hata ungelazimisha kumpa hata baiskeli itakufa kesho. Ukimpa gari iliyotoka hata kiwandani leo, nakwambia kama mpaka jioni haijamuua, basi hiyo gari imeshakuwa scraper, imepelekwa steel center. Si kama unanielewa, lakini utanielewa tu baadaye kama hujanielewa sasa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa angalia, anaposema aliwapa vipawa, alivirithisha wapi? Na Mithali 17:8 anasema kipawa ni kito cha thamani kwake yeye aliye nacho, kila kigeukapo, kila kigeukapo. Mimi najaribu kuwaza kwa nini Roho Mtakatifu pia anaitwa kipawa, na kwa nini sisi tuna roho dhaifu? Mimi siamini kunena kwa lugha alafu una udhaifu, kwa sababu tumepewa nguvu kupitia Roho Mtakatifu. Sasa wakati mwingine kuna zaidi ya kunena kwa lugha. Haleluya. Maana yake lazima uwe na kipawa. Oho, anasema kikombe changu kinafurika.
Na umenipaka mafuta kichwani. Bwana ni mchungaji. Sasa kama kweli una mafuta kichwani pako, lazima tuone Bwana akikuchunga mwaka huu. Haleluya. Leo naenda kugawa urithi. Nimalize na hivi, wana wa Israeli, Bwana Yesu asifiwe, walikuwa na baraka. Walikuwa na baraka, na kulikuwa na baraka za utaifa ambazo walipokea tu kwa sababu wao ni Waisraeli. Kulikuwa na baraka za wazazi pia walizipokea, zilikuwa baraka nyingi. Lakini pia kulikuwa na baraka za Musa. Musa akawabariki wana wa Israeli. Biblia inasema na hizi ndio baraka za Musa kwa Waisraeli. Amen. Amen. Kwa hiyo nikwambie kamfumo fulani kalikopo. Mungu aliweka watu, wale watu akawapa, na wale watu wakawapa wengine, na wale wakawapa wengine, mpaka tukafikiwa na sisi tuliopewa. Ukiona wachungaji nao walikuwa na baba zao wa kiroho. Hakuna mchungaji anaibuka tu. Kuna mchungaji atakuwa juu yake, alafu akamlea, akamrithisha vitu, alafu huyu mtoto baadaye anaamka naye anaenda kurithisha wengine. Kawafundisha yale niliyowaamuru ninyi. Haleluya. Na wale wengine wanaendelea hivyo hivyo. Kwa mfano mimi nitazaa wachungaji, nitazaa mitume, nitazaa wa vipawa na huduma mbalimbali. Alafu zikishazaliwa nikakurithisha vitu vya kimbingu, na wewe unaenda pia unarithisha wengine, na wengine wanarithisha wengine, ndio tunaendaga hivyo. Na kama ni familia hivyo hivyo, baba anarithisha kwa mtoto na mtoto anarithisha kwa mtoto, mambo yanaenda. Sasa wewe kama baba alikupa shamba, kwa nini na wewe usipate ya kurithisha na wewe watoto wako? Hello. Warithi, haleluya. Warithi, haleluya. Kwa leo kuna urithi hapa wa vitu vya kimungu. Amen. Amen. Asante. Maji hayo yaingizwe huko. Naomba viti vipangwe. Labda niulize, kuna mtu ambaye hajaokoka hapa? Kama upo hujampa Yesu maisha, meza ya Bwana haikuhusu. Labda uokoke. Maana unapookoka ndio unaingia kwenye ushirika. Kama upo ambaye hujaokoka, inua mkono nikuone. Uombee kwanza. Hujampa Yesu maisha yako. Namba 2. Kuna watu ambao maisha yao sio masafi. Biblia inasema wale walioshiriki pasipo kupambanua waliipata hukumu, iliwaletea matatizo. Huwezi kuwa na ushirika na meza ya Bwana huku unamtumikia shetani. Kama uko kwenye maisha ya michanganyo, unahitaji utubu kwanza. Narudia tena, mimi sio mtu wa baraka tu za mwilini, na roho yako ipone. Kuna faida ya kupata kila kitu ulimwenguni ukamkosa Yesu. Na hapa sio kwa mganga wa kienyeji, hapa ni kwa Mungu, ni madhabahuni pa Mungu. Kama unajua maisha yako hayako safi, hauko clean, uje hapa uanze mwaka na Bwana, nikuombee toba. Kama hauko tayari Usishiriki. Usishiriki. Waache warithi wakashiriki, ila wewe usishiriki kabisa, na sitakushangaa, takuelewa kwa nini ujipatie ugumu. Ila kama unataka kuishi na Yesu, vya Yesu vipate, ushiriki. Na kama ni uko safi ndani, na kama una mpango wa kuendelea kuwa safi, kama una dhambi za shiriki, umetoa fursa hii, njoo kashiriki ukapata wokovu. Sio mimi sikutishi, ni maandiko, ni neno la Mungu. Biblia inasema kuna watu walishiriki visivyo. Huu sio ugali. Kama ni ugali utaenda kula nyumbani, tena leo ni pilau. Basi hata kama ni ugali lakini wa amani ukale huko. Lakini hapa narudia tena, kama kuna mtu ambaye unajua maisha yako si safi, ila unataka uanze na Bwana mwaka huu, uanze ushirika, sogea hapa mbele. Na kama pia hujaokoka kabisa, hujamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi, njoo mbele. Haleluya. Yesu asifiwe. Kama unajua tu una hali ya mchanganyo ndani yako tu, unajua mimi si safi. Yesu akasema ninyi ni safi, lakini si nyote, si nyote ndio safi. Kijito cha Bwana. Bado nina toba hii kwanza, hiyo nitatoa muda wake. Haleluya. Yeyote atakayeshiriki hii meza mwenye mambo ya ajabu, kwanza huko kanisani hakunaga mchepuko. Narudia tena, hili ni kanisa la kiroho. Kama binti unataka mume, njoo nikuombee upate mume. Boyfriend wala girlfriend yako. Usiniangalie vibaya, hii ni kanuni tu. Siwezi kukudanganya hapa afu yakakupata mengine. Au mtu asema mimi nalipiwa kodi ya nyumba. Nalipiwa kodi ya nyumba, unauza mwili. Mwili unachemka. Si Yesu akupooze huo mwili? Au Yesu naye mwili ulichemka akaenda kwa mchepuko. Sasa umembeba mtakatifu unaenda kwenye uchafu. Kama ni mke, tulia kwa mke wako. Kama ni mume, tulia kwa mume wako. Kama ni kijana, tulia kwa Yesu. Narudia tena, ushirika huu sio wa waovu waliojiandaa kwenda na uovu. Uachie uovu ubaki na 2024. Tunaanza mwaka mpya na mambo mapya. Kuanzia leo mwambie yule mchepuko bye bye. Mgeukie jirani yako. Na ukiona ana aibu machoni ujue ana mchepuko. Haleluya. Haya. Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako.
Huu ni mwaka wa agano. Neno lako linasema, waambie wacha Mungu wangu wafanye agano nami. Ee Bwana, nakuja kwako. Nimegundua kwamba mimi ni mkosaji, ninayajua makosa yangu yaliyonifanya nisogee hapa. Ee Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Nisamehe Yesu, nisafishe Yesu, nitakase. Nataka kuwa msafi kwa sababu Yesu wewe ni msafi, katika jina la Yesu. Ee Yesu, njoo kwenye maisha yangu, nitakase na unisafishe leo. Ninakiri kwamba kuanzia leo dhambi sitaki tena, maovu siyataki tena. Yesu, chukua nafasi kwenye maisha yangu. Ninaanza ushirika nawe mwaka huu, nataka kujiunganisha na wewe katika jina la Yesu. Nisamehe Bwana, nimerudi kwako kama mwana mpotevu. Nisamehe, unitakase na unisafishe kwa damu ya Yesu. Amen. Natangaza msamaha wa dhambi zako katika jina la Yesu. Amen. Abaki tu hapa, nafikiria ataanza. Kaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba tusimame wote. Inua mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ee Yesu, nanyenyekea kwako, naomba unisamehe. Kila mmoja aingie kwenye toba na rehema. Kila mtu anajua moyo wako. Kama tungesema tumpige yule mwanamke mawe, hakuna mtu angeweza kupiga mawe hapa. Kwa sababu mwambie Bwana nisamehe, nimekosa kwa kujua, kutokujua, nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa kuwaza kwangu, kwa kutenda, kwa kudanganya, vyovyote. Ingia kwenye rehema sasa. Ingia kwenye rehema, takasa, safisha moyo. Ningetamani mtu kama kuna kitabu kile cha kijito cha utakaso aniandalie ule wimbo ili tuimbe kijito cha utakaso. Rimandori ya masaka rihikapa ya sakarabo. Baba, tunaita damu yako, damu yako inayotakasa, damu yako inayosafisha, damu yako inayoosha, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, nanyenyekea kwako majira haya nikiomba rehema. Ee Bwana, neno lako linasema mawazo yangu yapate kibali na maneno ya kinywa changu yapate kibali. Natubu kwa matendo na kwa mawazo. Ee Bwana, tutakase. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya uzao wangu, familia yangu, naomba rehema na utakaso. Natubu kwa ajili ya kanisa lako. Ee Bwana, kila mmoja kwa namna yake, naita rehema na msamaha, naita rehema na msamaha. Damu ya Yesu inenayo mema ikanene mema kuanzia sasa, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ee Yesu ni rehemu wewe. Ee Yesu nisafishe wewe. Ee Yesu nioshe wewe. Ee Yesu nisafishe wewe. Damu yako ikaoshe kanisa lako unapoanza upya nao, e Bwana. Rima kosa karabaya ndori ya babo yakatama sakarabo bobo bobo bosa yakatama sakarabo bobo bobo yakatama sokori ya babo bo yakata yakatama sakarama ndori ya babo. Omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema, omba rehema. Damu ya Yesu ikanene mema. Damu ya Yesu ikanene utakaso, ili tunapoanza mwaka tuanze mwaka na Bwana katika jina la Yesu.
Utakasoni damu ya Yesu.
Damu ya Shika sadaka ya upendo, shika sadaka ya upendo.
Ana
Nataka tusogeze nafsi zetu kwa Bwana.
uweza kunipa wokovu.
Kuni pawo kijito
Kijito cha utakaso ni dhambi
cha niza kuoshwa Na fungu la 10 shika tu. Baba, angalia uzao wa mzabibu huu, ukasema sitakunywa nanyi tena uzao huu wa mzabibu hata nitakapokunywa nanyi mpya katika siku ile. Ee Bwana, nakuja mbele zako, ninaleta uzao huu wa mzabibu, naomba utakaso na imimina na kugeuza hii ni damu yako sawasawa na agizo lako ulosema hii ni kwa kutangaza mauti yako hata ujapo. Ee Bwana, anayekunywa damu hii, vitu vilivyokufa ndani yake viishe, dhambi isipate nafasi, uzima ukaishi ndani yake. Maana ulisema alaye mwili wako na kunywa damu yako hataona mauti, hata kufa milele. Ee Bwana, na ukabidhi mkononi mwako, naleta damu yako Bwana, ukamtakase kila mmoja katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika damu ya Yesu. Damu hii ni damu ya Yesu, damu hii ni damu ya Yesu, nimeiweka wakfu. Hii ni damu ya Yesu, sio suti ya kawaida. Katika jina la Yesu ninaleta mikate hii, ee Bwana, ukaitakabali na itakasa mikate hii, ya kwamba hii sio mikate ya kawaida ya ngano, imegeuka kuwa mwili wa Yesu, na yeye anayekula mwili huu akapate uzima nafsini na mwilini mwake, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, naikabidhi kwako na naiweka wakfu tangu sasa. Amen. Naomba umimine hapo. Utakuja kuchukua mkate na damu, lakini hutashiriki mpaka nitakapokuambia.
Na moyo safi kabisa
Kiji
kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo na msifu
anzia kula nyuma, uje hivi, urudi hivi. Kula nyuma, unakuja unarudi hivi.
nimepata utakaso.
Ya ajabu. Chukua mkate na damu, usishiriki, nitakuongoza.
Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba, kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo msifu Bwana kwa hiyo nimepata
Sukujua kijito cha niza kuoshwa nafsi Bwana. Naomba watoto watulie kwanza, watoto watulie kwanza. Chukua watu wazima kwanza, watoto nitawaombea kitu baadaye. Utakaso. Kama uko hapa hujabatizwa kwa maji mengi na hujakubali moyoni, usishiriki, maana kubatizwa ni kushiriki mauti ya Yesu. Lakini kama ndani yako una kiu ya kubatizwa bado tu hujapata nafasi, unaruhusiwa kushiriki. Ila kama una upinzani wa ubatizo wa maji mengi, usishiriki pia. Kama ndani yako umedhamiria, unatamani, bado hujabatizwa, usijali, shiriki.
Na kwa hiyo nimepata utakaso. Kumbe
Yana ona
damu ina nguvu, imeharibu
ina imeharibu ovu.
Pata utakaso.
Pata utakaso
Naondoka kutembea nuruni mwa Yesu.
kutembea nuru
Na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu.
fika kupendeza kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
cha umo na kwa hiyo utakaso.
Neema ya ajabu kupakwa damu.
Tulia kidogo. Wewe uliyeshika kikombe, wewe uliyeshika kikombe tayari una mwili na damu ya Yesu. Tunaingia, tunaendelea na maombi wakati wengine wanapoendelea kuchukua, kabla si ya kuongoza kushiriki. Sasa badilisha mwili wangu kupitia mwili wako. Mwambie Bwana, badilisha mwili wangu kupitia damu yako, damu yangu itakaswe, akili, kila kitu. Mwambie Bwana aondoe kila udhaifu, nuia kwenye damu. Hili ni agano la damu, hili ni agano la damu. Mkienda hivi mnarudia upande ule, sigongane hapo kati, naenda hivi. Kwa hiyo endelea kuomba, kaa nayo omba tu mpaka tutakapomaliza hapa. Endelea kuimba waimbaji. Ukishika hiyo damu na mkate, endelea kuomba, kunuiza, nuia mbele za Bwana. Nimeona mkate ukiponya magonjwa, watu wakifunguliwa. Endelea. Ihosh. Sawa, sawa. Ila damu yake
Yesu apendezewi Mungu bila damu yake Yesu.
ila
Hakuna
hakuna
kabisa dawa Ila damu yake Yesu.
Ah,
Hakuna kabisa dawa ya makosa
oh yeah.
ya kututakasa, ila damu yake Yesu.
Kama kuna mtu mwingine hajapata. Sasa hivi vitu tunashiriki kwa imani ya kuamini lile neno Yesu alisema. Haleluya. Nitakupa ushuhuda mmoja. Binti mmoja alikuwa anaishi Kenya, alikuwa anaitwa Furaha. Sijui kina nani, Baba Jema, mtamkumbuka ile Furaha. Tulikuwa naye nyakati za nyuma. Alikuwa anafanya kazi mahali na wale mabosi wake walikuwa waabudu mashetani. Kwa anamwambia karibu kanisani kwetu, karibu kanisani kwetu. Yule binti hakwenda. Lakini siku moja akasema naalikwa kila siku, ngoja niende. Alipoenda kule kanisani akaona bosi amefika mlangoni, amevua nguo, ameingia ndani. Akataka kukimbia, wakamshika naye wakamvua nguo, wakamuingiza ndani. Sasa anasema alipoingia kule ndani, cha kwanza wao walikuwa na meza ya Bwana ya kwao ni uzinifu. Wanazini na yule kiongozi wa ibada. Ukiingia mshirika mpya lazima uzini na yule kiongozi wa ibada. Hiyo sio pointi yangu, nataka tu nikulete kwa pointi. Alafu ukimaliza wanakutoa nywele, wanakutoa si kucha, mate na nini walikuwa wanatoa kwenye si kucha za miguu. Alafu wakimaliza anasema wanavichanganya. Baada ya muda akashangaa ameingizwa kwenye chumba kingine, ajielewe. Na kule akajiona, alienda na nywele zake ambazo kwa amesuka kawaida, akajiona amevaa wigi, amevaa kimini, yaani amejipara, amejiona hivyo. Alafu kule wakamtoa damu, anasema kuna mapipa ya damu, wakamtoa damu. Ile damu anasema lazima usajiliwe, utoe damu lita 3 ya kujisajili. Sasa kutoka hapo sijui amekuja akaendelea. Alipokuja Tanzania kuja kwa ndugu zake, wanasikia tu radio pale, akaanguka. Sasa alipokuwa anahangaika wakamleta ibada. Sasa alipokuja amejinyoosha kama aliyekufa. Wale waliomleta wakakimbia, walijua amekufa. Macho ukiagusa, yani wameshamchukua. Mungu akanifunulia kitu cha ushindi. Sasa angalia, na kufundisha kitu cha imani na kusikia sauti ya Bwana ni cha muhimu sana. Wakati tumeomba, tumekaa pale madhabahuni tunaomba, tumechoka. Kila mtu, yani unaomba ni kama unaombea gogo. Yaani sio pepo la kufurukuta, sio mtu, yani unaona amekufa kabisa. Nasema yeye Mungu, watakuja kusema amefia kanisani. Nafanyaje? Nikarudi taratibu, nikawaacha wamekaa pale, nikarudi madhabahuni, nikakaa nikitafakari. Na tafakari, Mungu akaniambia chukua, agiza maji. Nikaagiza maji. Sasa huu ufunuo hauji mara kwa mara. Maana kwambia cha leo ni cha leo. Kuna watu wana miaka zaidi ya 5 hapa hawajaona hiki kitakachofanyika leo. Haleluya. Sasa nikaagiza maji kwa yule mwenye eneo ambaye tulikodisha kwake, akaleta maji. Nikaambiwa chukua karatasi.
Nikapewa vifungu. Nilikuwa naandika maneno ambayo Mungu ananiambia, lakini ni aina ya vifungu vya kufungua. Sasa nikaandika, baadaye kuaniambia nipe, kutokana na maagano aliyolishwa akala, weka hilo karatasi kwenye maji, anyweshwe akaamka. Nikasema huu si ndio Uislamu pombe hii? Lakini umesikia sauti. Kwanza swali la kwanza likaja, mbona huu ni Uislamu? Wanakoroga madawa. Lakini la pili, naelewekaje kwa watu? Na nikasema Mungu, sasa usipojidhihirisha ndio utaaibika mwenyewe, maana najua sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuchukua na kumnywesha, alipiga chafya, nikajua alikuwa hayupo. Ndio akaamka. Yule binti amefunguka mpaka leo na kesho. Anaitwa Furaha. Nataka kujua, muulize Baba John anamfahamu, waliokuwepo kule juu wanamfahamu huyo binti. John pia ulimkuta Furaha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maelekezo na kuamini sauti ni kwa muhimu sana. Swala sio maelekezo kufuata tu, lakini amini kile ambacho Mungu amekiachilia. Unapofuatilia ujumbe ambao Mungu alisema hapa, unasikia Mungu akiongea ndani ya ujumbe. Kuna maneno huwa yanahubiriwa kwa hekima za wanadamu na kuna maneno yanahubiriwa kwa Roho Mtakatifu. Unasikia Mungu akiongea ndani ya ujumbe. Tii sana, heshimu sana, amini sana, sitie shaka neno la Bwana. Sasa yule mtu akafunguliwa. Sasa mimi naamini leo, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Yesu asifiwe. Sawa. Naomba tuende kukiri kwenye yale maeneo matatu. Una imani, si ndio? Sema, ee Bwana Yesu, katika maeneo makuu matatu uliosema nami kwenye semina ya kupokea mwaka ni kuhusu kichwa, moyo na miguu. Na hapa Bwana nimejifunza palipobeba hatima. Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako majira haya na wakati huu, nimeshika damu, nimeshika mwili wako. Ee Bwana, mwili wako ulipigwa miiba, taji ya miiba ilikuwa inarudisha mamlaka, inarudisha cheo, inarudisha chapeo ya wokovu, inarudisha ulinzi wa fahamu, ilikuwa inakomboa fikra. Ee Bwana, hii damu yako ikanikomboe fikra zangu, ifungulie macho yangu, macho ya kichwani pangu yakafunguliwe. Ee Bwana, ninaamini katika damu yako. Wale wa Israeli walikunywa ule mwamba ambao ulikuwa ni wewe Kristo, na wakaishi kwa chakula kile ambacho walikula na kunywa. Ee Bwana, na mimi naunywa mwamba huu ambao ni Yesu Kristo, na ninaenda kula mwili ambao ni mwili wako. Ee Yesu, kuanzia leo nitakapokula, kichwa changu kikafunguliwa, taji ya miiba ikanikomboe, ile damu iliyomwagika kichwani pako na jasho lile likaniondoe kwenye laana ya kula kwa jasho, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ee Bwana, ninatumia damu hii pia kwa ajili ya moyo wangu. Moyo wangu umeharibika, moyo wangu umekuwa na mawazo mabaya, moyo wangu umekosa imani. Ee Bwana, nami ninaomba napoenda kushiriki nami, Ee Bwana, ukanifungue nafsini mwangu. Kuna vitu vimekuwa vizaliwi. Ee Bwana, Ee Bwana, nakuja madhabahuni mwako, ninaomba leo moyo wangu vitu vikazaliwe katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Haleluya.
Katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, vitu vipya e Bwana vikazaliwe ndani yangu katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaposhiriki sasa, ninaomba moyo wangu usafishwe, dhamiri safi ndani yangu. Umesema katika neno lako, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. E Bwana, natamani leo vitu vizaliwe, biashara zizaliwe ndani yangu, huduma izaliwe ndani yangu, vipawa vizaliwe ndani yangu, karama zizaliwe ndani yangu, macho ya ndani yakafunguliwe katika jina la Yesu. E Bwana, niwe na macho ndani yangu ili nipate kuona urithi na utajiri niliyowekewa, na kifungo chochote kilichokaa nafsini mwangu kiondoke kuanzia sasa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Yesu mwema, ninanyenyekea kwako, ninashuka madhabahuni mwako nikiomba, e Bwana, nitakachofanya mwaka huu kikafanyike, kikafanikiwe katika jina la Yesu. Biashara ikazaliwe, huduma ikazaliwe, vipawa vikazaliwe, roho ya maombi ikazaliwe kwa damu ya Yesu, jina la Yesu. Vitu vipya, kila kilichokufa ndani yangu kikauishwe. E Bwana, niko tayari, niko tayari. E Bwana, biashara ikaongezeke, wateja wakaongezeka. E Bwana, ni wakati wa vitu kuzaliwa vya kiroho na vya kimwili kwenye moyo wangu, kama kanisa lilivyotoka kwenye ubavu, na mimi leo vitu vyangu vyote vinatoka ubavuni kupitia damu na maji katika jina la Yesu. E Bwana, nakuja kwenye miguu. Miguu hii ilichomwa misumari na ukawaambia Waisraeli wale nyama za miguu, na mimi ninapokula mkate pia na damu leo ni ishara ya kula ile miguu iliyobeba habari njema. Kwenye miguu yangu, visigino vyangu nikakombolewe, kwenye magoti yangu yakatiwe nguvu, kila matanzi, e Bwana, yaliyoshika nyayo zangu, e Bwana, ukafungue miguu yangu, ukafungue nyayo zangu, ukafungue visigino vyangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu mwema, komboa miguu yangu. Nimekuwa natembea safari isiyo na matokeo mazuri, nimekuwa naenda kwenye safari ambazo sipati baraka. E Bwana, niko tayari leo, niko tayari leo. Bwana, nijaze baraka, ninarithi kupitia damu yako iliyomwagika miguuni na mwili wako. E Bwana, mahali nitakapokanyaga nyayo zangu kuanzia sasa, miguu yangu itakasika, miguu yangu itakasika, miguu yangu ikamiliki, na sheria ya umiliki ije pia miguuni. Maana yake ninakula nyama ya kichwa, nakula nyama ya miguu, nakula nyama za ndani. E Bwana, kupitia mkate wako nikabadilishwa kabisa katika jina la Yesu. Damu yako initakase mwili wangu, magonjwa yasiwepo tena, HIV isiwepo, presha isisimame, sukari isisimame, presha isisimame. E Bwana, niko tayari katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, na kwa dhabihu na kwa mkate huo na damu hii ninapoenda kushiriki, e Bwana, ninaingia agano la uzima ndani yangu kupitia Yesu Kristo, kupitia mwili na damu yako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, ninakushukuru. Umesema kwa moyo mtu huamini hatapata haki, na kwa kinywa hukiri hatapata wokovu.
Ndani ya damu hii, najua kuna watu walilishwa vyakula bila kujua, na vyakula vile vimewapofusha. Walinyweshwa bila kujua, na vinywaji vile vimewapofusha. Ninasimama kwa mamlaka ya damu ya Yesu na kwa mwili wa Yesu, natamka kwamba chochote ulicholishwa, unapoenda kushiriki mwili na damu, uchawi unaharibika ndani. Ikiwa kuna pepo lolote liling'ang'ania ndani, walikulisha hirizi, vitatoka, iwe ni kwa kutapika au kwa kwenda haja kwa vitaondoka. Chochote ambacho ulilishwa kwa namna fulani yoyote, natamka hii damu inaenda kukontrol damu ya mwili wako kuanzia moyoni, katika jina la Yesu. Damu hii ikasafishe mishipa yote, ikasafishe mifupa yote, ikasafishe ngozi yako, ikasafishe mishipa ya fahamu, ikasafishe milango yako mitano ya fahamu, ikasafishe macho ambayo hayana uono mzuri, ikasafishe masikio ya ndani na ya nje, ikasafishe kwa damu ya Yesu. Utakasike kama Yoeli 2, Yoeli 3:20 anaposema nitatakasa damu ambayo sijatakasa. Ugonjwa wowote ukaondolewe leo. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba kupitia damu ya Yesu na mwili wa Yesu ukawe kiumbe kipya, na ya kale yakapite yawe mapya. Na kuanzia unapokunywa damu hii unaenda kufa kwa habari ya dhambi na mabaya, na uhai wako unafichwa na Yesu Kristo, na kwamba hutaishi wewe tena, bali Yesu ataishi ndani yako, maana unasulubiwa pamoja na Yesu. Sasa malizia maneno, anasema Yesu, ninapokunywa damu nimeamua kufa na wewe na kufufuka pamoja na wewe. Ninakufa na uhai wangu unafichwa na wewe, na kuanzia leo sitaishi mimi, bali Yesu unaenda kuishi ndani yangu. Watoto wangu hawataishi wao, bali Yesu utaishi ndani yao. Katika jina la Yesu nimefungua akili, nimefungua mwili na nimetamka tangu leo watu wote hawa Yesu akaishi, sote Yesu akaishi. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninatamka na haya yakawe. Nimeweka wakfu damu hii sasa ukashiriki katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kama umemaliza, naomba tukusanye vikombe.